Tenge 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 tenge.
Woza.
Dada, kwa kweli uko na wasiwasi sasa.
Msemani wa kweli, maana yapata wiki sasa hajulikani aliko.
Nimechanganyikiwa, hata sina la kusema.
Tulia kipenzi, hili swala tutalijadili na hao ndugu zangu hapa na tutajua ukweli.
Kwa kweli kijiji hiki kimekuwa moto sana.
Hiyo ni kweli, maana watu wanapotea kwa njia tatanishi sana.
Na kuna fununu kwamba bibi yako ni mshirikina.
Hilo nalijua. Hata baada ya kuniletea ile dawa, usiku wake niliota ndoto ya ajabu sana.
Eti ndoto? Ndoto gani?
Nitawasimulia wakati mwingine. Kwa sasa tumtafuteni dada kwanza.
Heshima dada yangu, waonaje hiyo ndoto ukatuelezea sasa?
Nimewaambia nitawasimulia wakati mwingine. Kwa sasa tutafuteni dada.
Okay, sawa.
Kaka, yacha yako kwa mwanzo. Na kiwa sawa nitakuletea tu.
Anasema nataka yake.
Nimemwona toka kitambo sana.
Ah, kaka jamani.
Angalia angalia.
Si bado ni machanga.
Lakini akiwa sawa utaniletea. Toa shaka nitakuletea mengi na bado.
Oza.
Woza.
Oza.
Woza.
Oza.
Woza.
Naona sasa sura zetu zimeanza kujulikana.
Kwa nini mkuu?
Kuna vijana wanafuatilia nyayo zetu.
Lazima tupate suluhisho mkuu.
Safi sana. Suluhisho lipo.
Suluhisho lipi mkuu? Tunapaswa tuweke mambo sawa.
Ndiyo, na itakuwa vyema tukiongea kuhusu hili swala.
Safi sana. Suluhisho ni kwamba wasakanya wote wanaotuwinda na tuwaweke mikononi mwetu.
Lakini sinaona tulifanyia uchunguzi kwanza mkuu.
Hapana, wakati umeisha. Kazi tulikupa naona imekushinda. Hivyo basi lazima wote waweze kuangamia.
Ili swala niachie mimi mkuu, nitalimaliza.
Umekujaje hapa? Wamuona huyu? Huyu ni mmoja kati ya wale wanaoniwinda na sasa tayari yuko mikononi mwangu.
Maskini mjukuu wangu dada, amekufanyia nini mzee Kaja?
Hauna heshima wewe.
Wanikosea heshima Bikidawa. Kumbuka hapa ni Kilingeni na sio nyumbani.
Samahani.
Washtuka nini sasa?
Hivyo basi wote wanapaswa mikononi mwetu,
Ndio mkuu.
vinginevyo tutaangamia. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Haya. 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 Oza.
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 Tawanyika.
Jameni, mzee Kaja hadi mimi mfuasi wako pia wanifanyia hivi? Kwa kweli umezidi wewe. Jameni, huyu mtoto amerauka kwenda wapi na si kawaida yake? Ah.
Faisa, Faisa. Hashima, Hashima.
Riziki, acheni. Acheni. Riziki.
Najua ni mzee Kaja vyote.
Hashima pia wewe. Hashima pia wewe, haya makubwa. Na venye nimedhani kuwa mzee Kaja anakupenda. Adam. Kama kweli makubwa.
Tuwahi nyumbani.
Hata mimi naenda zangu, maana naenda kuoga hadi si kidogo.
Hata mimi Sawa.
Kwa herini.
Faisa, wajua nini? Mimi yote najua ni mzee Kaja ndio amefanya haya mambo yote. Mzee Kaja kweli ni katili. Namchukia yangu yote. Yaani mzee Kaja huyu mwanzo alipata bwana kipenzi changu Randu na sasa nipata hadi mimi.
Sharifa, hata mimi namchukia sana mzee Kaja.
Semaje?
Na wala sitaki kumuona katika maisha yangu.
Lakini yeye mzee Kaja, Mungu yupo atamlipa. Tuwahi nyumbani.
Nachikaga tu.
Oe kaka, umefikafikaje huku kwetu?
Toba. Oe Randu, kaka.
Oh.
Kaka, tumelala nje.
Nje gani bwana? Unataka kuwa kama mzee Kaja? Hivi umeingiaingiaje katika chumba changu?
Oe kaka, sitanii, tumelala nje. Oe twende, twende, twende.
Oe kaka, hivi ni kweli?
Lawama hizi au wachawi. Twende. Oe kaka, mimi nacheka lakini kwa hili mimi sicheki kabisa. Twende zetu mzee nani? Oe twende bana. Twende.
Wiva, au umejua ujio wangu?
Ndiyo, nimekuona kutokea mbali na ujio wako sio mzuri kabisa.
Bikidawa, unachelewesha mambo. Mbona hutaki na damu ya binti yako?
Haukupaswa kuongea maneno hayo hapa kwangu, mzee Kaja.
Hawezi kunipimia pumzi Bikidawa.
Wewe mzee kweli ni katili, yaani hauna hata huruma, watenda hadi wafuasi wako.
Kumbuka, tulipokuwa vijana nilikupenda, lakini hakujali hata hisia zangu. Hivyo basi, utafuata kama ninavyokuambia.
Ya zamani ni ya zamani na hayawezi kujirudia. Mimi sikuwahi kukupenda, wewe ndio ulinilazimisha nikupende.
Lakini kwa chama si ulipenda mwenyewe, sio?
Ndiyo, nilitaka kulipiza kisasi kwa marehemu kakaangu, na baada ya hapo wewe si ndio ulikataa nitoke?
Hivyo basi, utafuata kama ninavyokuambia. Tumeelewana?
Kaka, hebu angalie huku FB venye wanatuma vitu bana. Naona.
Oya, cheki.
Angalia kitu hichi.
Mimi sinaga kuangalia haya mambo. Wewe endelea na shughuli yako.
Okay, sawa, haina noma. Angalia hicho kichwa.
Ah, bwana wewe endelea.
Buda wewe na mambo hayo hata unibambe wakati mwingine wewe. Wewe buda namfahamu ile duku brown hivi anakaa hapo chini.
Wa bwana vipi?
Shwari.
Shwari.
Wa bwana, kuna msela fulani mnamtafuta.
Na anaweza kuwa nani?
Ah, kwa kweli simfahamu jina wala sura. Ila napenda sana kushikana na mjukuu wa Bikidawa, sijui mnamfahamu.
Hapana. Hatumfahamu. Labda ulizie hapo mbele.
Sawa bana, tutakutana.
Ah, wewe shwari. Oe kaka, mtu mwenye anamtafuta si ni Maulidi?
Ndiyo, na ndio maana nimemwambia simfahamu.
Mbona umefanya hivyo sasa?
Unamfahamu yule?
Mimi simfahamu.
Yule ni mjukuu wa mzee Kaja.
Mbona hujaniambia mapema nikamwonyesha mapicha kaka?
Achikaka. Unajizima data. Kumbuka alikutenda.
Alinitenda vipi? Wewe ungeniambia bwana.
Nakuhurumia.
Unanihurumia vipi?
Randu, acha kujizima data.
Wakati mwingine ukiona kama hivyo wewe nishtue, mimi ningepambana naye tu yule.
Unakumbuka walivyokufanyia huku chini?
Kaka, yalopita si ndwele, tugange yajayo.
Yaani hukomi tu wewe.
Sawa, yaishe basi.
Acha kujisahau bana.
Sawa, nimekuelewa kaka. Ah, ndugu yangu Maulidi.
Oh, niambie.
Safi, vipi?
Fresh tu. Niambie.
Ah, mambo yako sawa tu ndugu.
Tumeadimika tuonani.
Ah, shughuli ndio nyingi ila kwema.
Kwema, hofu kwako.
Ah, kaka.
Ha?
Kuna jamaa anakuinda.
Jamaa?